Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Bwana, huyu ni kocha wa Marumo Gallants, tunamfahamu vizuri sana huyu. Amewahi kukutana na Young Africans mara mbili kwenye michuano ya CAF ambayo alipigika nyumbani na ugenini katika msimu wa 2022, msimu wa 2023. Basi huyu kocha anachomkubali ni kwamba ni muwazi, ni mkweli. Hata kipindi kile aliwahi kuhojiwa akasema, tuliingia nusu fainali, lakini timu ambayo tulipangwa nao sio kipimo chetu. Yani of course ni kwamba tunaingia kwenye timu ambayo imejiimarisha, ina uwezo mkubwa kuliko ambavyo sisi tupo. Kwa hiyo Young Africans ni timu kubwa compare na sisi, so wamestahili matokeo haya, ndicho alichowahi kukisema. Sasa leo amezungumzia Young Africans, amewachambua baadhi ya wachezaji wa Young Africans, akimzungumzia Depu, amemzungumzia Prince Dube, amemzungumzia Kamara Damaro, lakini pia amemzungumzia Djigui Diarra. Of course ameielezea Young Africans hasa kutokana na mechi ambayo jana ilichezwa pale KMC Complex, na hii ni salamu za kuelekea dabi ya Kariakoo. Young Africans walishinda chuma 5 dhidi ya timu ngumu JKT Tanzania, so mchezo ujue. Kwa hiyo moja kwa moja hii inapiga kengele na honi kwa watesi au watu kwamba yes, Young Africans yupo njiani anakuja kuwapa kile ambacho mnastahili. Si hadithi za chekacheka wala malenga wapya, bali ni kile kile ambacho kinaendelea. Huyu kocha bwana wa Marumo Gallants amefanya mambo makubwa sana katika soka la Afrika Kusini. Kwa hiyo anaendelea kujifunza mambo mengi kwa sababu ndoto zake ni kuwa mtu fulani wa hadhi za juu mno, hadhi za juu sana. So katika kitu ambacho anakiaminia na kukielewa ni kuhusiana na ule ubora wa timu moja moja. Anasema Young Africans wana umoja ambao umetengenezwa kutoka kwenye viongozi wao, lakini pia Young Africans wanatumiaga mbinu za kisaikolojia kumharibu mpinzani, hasa wakishajua wanakutana na timu ngumu. Mfano, hii ni dabi ya Kariakoo ndio ambayo wanaenda kuicheza. Huwaga wanamuondoa mpinzani kisaikolojia kwanza kwa matokeo ambayo watayapata wakati huo, lakini pia ukiachana na matokeo ambayo watayapata wakati huo, pia namna ambavyo wamekuwa wazuri kwenye kupush agenda zao. Hii inatoa taswira kwamba they are so busy and good in acting. So hii inawapa taswira kwamba Young Africans ni timu ambayo inaonyesha kwamba inahitaji nini kwa wakati gani, wakati ikiwa inatafuta jambo lake. Ndio maana Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo ni tishio zaidi barani Afrika, tunaweza kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa na mwitikio, lakini pia wamekuwa na chemistry ambayo haishuki bali inakwenda juu. Tazama mechi ya jana wakiwa wanacheza kwenye mfumo wa 4-2-3-1, namna ambavyo waliweza kuifungua pattern ya JKT Tanzania. Of course ile iliwashangaza watu wengi kwa namna ambavyo walicheza, namna ambavyo walionyesha kiwango chao. Sio kawaida kwa timu yoyote ile kuweza kucheza vile, kwa sababu kwanza JKT walicheza kwa kujiamini na walicheza kwenye kiwango bora na walicheza kwenye umakini wa hali ya juu mno, na ndio maana kuna muda wote KMC walikuwa wanamiliki mpira, walikuwa wanakamata mpira wanapeleka huko, lakini haikuwa rahisi kwa wapinzani kuweza kuwamiliki. So Young Africans walionyesha ni kwa namna gani wapo kwenye kiwango bora zaidi cha kucheza boli na waliumiliki mpira kwenye performance nzuri. Chuma ya kwanza pasi inatoka kwa Prince Dube, Mohamed Hussein anafunga. Chuma ya pili pasi inatoka kwa Israel Patrick Mwenda anafunga na Depu. Utakuja kuona kwamba beki zote full beki kulia na kushoto zinatoa assist. Beki ya kushoto inafunga, beki ya kulia ina assist. Tunashuhudia Prince Dube ambaye ni striker anatoa assist. Prince Dube huyo anafunga chuma cha nne, lakini pia tunashuhudia pia Shehani anakuja anafunga. Young Africans ni mahero sana na ni ma giant kwenye hizi.